Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam imetoa maamuzi juu ya madai yaliyotolewa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe kuwa yeye na washtakiwa wenzake wamenyimwa haki ya kula kwa zaidi ya miezi 5. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, Alfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Maamuzi hayo yametolewa leo Jumatatu tarehe 14 Februari mwaka 2022 na mahakama hiyo mbele ya Jaji Joachim Tiganga muda mfupi baada ya kumaliza kikao na mawakili wa pande zote, Mbowe pamoja na maafisa magereza, kilichojadili mwafaka wa suala hilo. Hata hivyo, Jaji Tiganga hakueleza maamuzi hayo baada ya kurejea kizimbani akitokea ofisini kwake walikofanya kikao hicho. Namnukuu hapa, anasema hivi: muda mfupi uliopita mshtakiwa namba 4 alileta hoja ambayo busara za mahakama ilionyesha kwamba tulijadili ili kulitafutia ufumbuzi huko ofisini na tuliitana tukashirikishana wadau wote wanaohusika na kile ambacho walizungumza, na kuna maamuzi ambayo tumeyafikia. Mwisho wa kunukuu. Jaji Tiganga amemuuliza Mbowe kama ana la kusema juu ya maazimio waliofikia katika kikao hicho. Na nukuu hapa, baada ya kumshirikisha mwenyewe na akawa sehemu ya mchakato na namna ya kushughulika na lalamiko ambalo alileta mahakamani, kwa namna ambavyo tumelishughulikia, na wewe kama una la kusema au umeridhika na tuliyoyaafikia. Mwisho wa kunukuu. Mbowe amedai yeye na wenzake wako tayari kuendelea kusikiliza kesi wakati suala lao linashughulikiwa kwa ajili ya kupatiwa ufumbuzi. Namnukuu hapa, anasema hivi: sie tuko tayari pamoja na kwamba tuna njaa, nguvu ya kusikiliza kesi tunayo. Tunatambua hili suala ni mchakato na itahusisha idara nyingine ambazo haziko hapa. Mwisho wa kumnukuu Mbowe. Aidha, Mbowe amewaomba radhi mawakili wa pande zote mbili kwa kuchukua hatua hiyo pasi na kuwaeleza, akidai alifanya hivyo ili kulipa uzito suala hilo kwa ajili ya kutafutiwa ufumbuzi. Namnukuu hapa, Mheshimiwa Jaji, na kushukuru sana kwamba ulinipa nafasi ya kuwasilisha hoja yangu, japo ilikuwa ni nje ya utaratibu na nililazimika kufanya hivyo ili kuipa uzito wa hoja yenyewe. Kwa upande wetu washtakiwa wanne, baada ya uvumilivu wa muda mrefu sana, kaona pengine tukifanya shortcut hiyo litashughulikiwa haraka. Sikuwashirikisha mawakili wetu si kwa nia yoyote mbaya ya kupeleka hoja kwa kasi zaidi. Naomba radhi sana. Pili, nashukuru Jaji, umeweza kutenga muda na kulijadili jambo hili wewe na uongozi wa Mahakama Kuu. Kwa kweli nimeshirikishwa na nimeridhika kwa yale yaliyotokea kwenye kikao na hatua iliyopangwa kufanywa ili kutafuta ufumbuzi au mwafaka wa jambo hili. Mbowe na wenzake walifikishwa mahakamani hapo mwanzoni mwa Septemba mwaka 2021 ambapo anakabiliwa na mashtaka 6 ya ugaidi. Mwanasiasa huyo Hassan pamoja na Ling'wenya wako mahabusu ya gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam, huku Kasekwa akiwa gereza la Segerea jijini humo. Mashtaka hayo ni pamoja na kupanga njama za kudhuru viongozi wa serikali, kulipua vituo vya mafuta na maeneo yenye mikusanyiko ya watu na kuandaa maandamano yasiyo ya kikomo. Mashtaka mengine ni kukutwa na sare za JWTZ na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kinyume cha sheria linalomkabili Bwire peke yake. Shtaka la kukutwa na silaha kinyume cha sheria linalomkabili Kasekwa peke yake, na shtaka la kutoa shilingi 699,000 kwa ajili ya kufadhili vitendo hivyo linalomkabili Mbowe peke yake. Wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Julai na Agosti mwaka 2020 kwa lengo la kuzua taharuki kwa jamii na kuifanya nchi isitawalike. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.